Kwa majina yangu naitwa David Chidu, ni mwanachama wa Chadema, natokea mkoa wa Morogoro. Mimi kwa binafsi yangu kwanza nimefurahi sana. Nimefurahi kwa namna ambavyo mwenyekiti wetu wa chama amechukua fomu tena ya kugombea nafasi katika kipindi cha miaka 5 mingine. Tathmini yangu nakiona chama chetu kikiendelea kuimarika. Na iona Chadema mpya yenye nuru mpya na mapambano mapya kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025. Tunamhitaji Freeman Mbowe. Sio kwa sababu tunamhitaji amekaa kwa muda mrefu Chadema, tunamhitaji kwa sababu malengo ya chama hichi ni kuendelea kukamata dola. Kwa hiyo bado tunamhitaji Freeman Mbowe na mimi nafikiri atashinda kwa kishindo kikubwa sana, kwa sababu umeona nguvu ya wajumbe wa kamati kuu, nguvu ya viongozi kutoka maeneo mbalimbali. Sisi wadau na wanachama tuko hapa kuona je, ni kweli na ni kweli sasa imetokea mwenyekiti kachukua fomu, na kama ambavyo amesema yeye mwenyewe tukutane kwenye box. Kwanza Mheshimiwa Lissu anayo sifa ya kugombea nafasi aliyogombea. Sio kwamba sifa hana, lakini ni wakati upi sasa anagombea? Kwa hiyo ndio shida. Sifa anazo, sababu anazo, inawezekana na umri anao na ana kila kitu cha yeye kuwa mwenyekiti, lakini Freeman Mbowe ana sifa zaidi.
Mimi kwa majina naitwa Patrick Asenga, ni mweka hazina wa Chadema kanda ya Pwani, lakini mwenyekiti wa Chadema jimbo la Segerea. Kuhusu speech ya mwenyekiti ya leo, ni speech bora kabisa. Unaweza ukaita ni speech bora kabisa iliyotolewa na kiongozi, pia kiongozi bora sana wa nyakati hizi, ni kiongozi wa karne. Na ndio maana sisi hatutaki kumpoteza yani. Hatuwezi kumpoteza mtu muhimu kama Freeman Aikaeli Mbowe. Kama mlivyomsikiliza akieleza namna ambavyo amepambana kukijenga chama hiki. Sisi kwetu ni role model wetu wengi. Ametujenga, wengine tuko hapa kwa sababu yake. Tumefika hapa kwa sababu ya namna ambavyo amekuwa ni mbunifu, namna ambavyo amekiendesha chama chetu na namna ambavyo amejitolea kukifikisha hapa alipo. Kwa hiyo ukisikia hizi lugha zinazotamkwa, sijui Chadema itakufa, sijui itapasuka, hizo ni lugha tu. Hiki chama kimeshakuwa kikubwa sana, ni taasisi, haiwezi kufa tena. Kwa namna chama chenyewe alivyokijenga, yani kwa namna alivyoijenga Chadema, hata akiondoka yeye, Chadema haifi. Chadema haiwezi kufa. Kwa hizo kelele zinazozungumzwa nje, si kwenye mitandao nini, ni watu ambao wanajiandaa, wanafahamu kwamba hawana uwezo wa kushindana na Freeman. Ndio maana utaanza kusikia wengine wataanza kuzungumzia sijui mifumo ya uchaguzi, ambao walihusika kuijenga hiyo mifumo leo wataanza kuilalamikia. Watailalamikia sio kwa sababu nyingine, hawana uwezo wa kushindana na Freeman. Watu wengi wanamkubali, taifa linamkubali, nchi nzima inamkubali Freeman Mbowe. Mataifa ya nje yanamkubali. Na ndio maana ni makamu mwenyekiti wa IDU, sio? Huko duniani. Sasa wewe mtu wa namna hii, wenzetu huko wazungu wanamhitaji, sisi kina nani sisi tuone kwamba hatumhitaji Freeman wakati huu? Ukimtizama ana nguvu bado. Lini maamuzi ya Freeman yaliwekwa mepesi? Lini maamuzi yake yamewekwa laini? Na hiki chama hakiendeshwi kwa kutumia nguvu, kinaendeshwa kwa kutumia akili, uwezo na ubunifu alionao Freeman. Ndio hayo. Hayo mengine ni propaganda tu kwamba hana nguvu dhidi ya nani? Wamarekani wanamtumia Joe Biden. Joe Biden mnajua ana miaka mingapi? Freeman kwa Joe Biden, Freeman si ni mdogo wake kama watatu wanne. Sasa sisi lini tuanze kusema ana umri? Alafu wanaozungumza hiyo propaganda ya umri wanafahamu yeye na Lissu wamepishana miaka mingapi? Wanafahamu wamepishana miaka mingapi? Kwa hiyo ni hoja tu ambayo haina mashiko. Waache uoga. Tumekubaliana hakuna kujitoa, hakuna kuhama chama. Tukutane kwenye box.
Kwa tafsiri hiyo, Lissu hana sifa ya kugombea uenyekiti wa ndani ya Chadema.
Lissu ni bora, Mbowe ni bora, ila Mbowe ni bora zaidi. Tukutane kwenye box.
Naitwa Emmanuel Ntobi, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Shinyanga. Leo tumekuwa na furaha, mtakumbuka waandishi wa habari wenye umoja wenye viti wa Chadema Tanzania, tulienda kwa mwenyekiti Freeman Mbowe kwenda kumuomba ridhaa aweze kugombea, na tulivyomuomba aweze kugombea tukaambiwa tusubiri masaa 48. Kwa hiyo leo tumepata furaha, maombi yetu kama wenye viti wa mikoa tumeweza mwenyekiti kukubali, lakini tumeona tu sio mwenyekiti karidhia kugombea, tumemsindikiza na si hapa kuja kuchukua tena fomu. Kwa hiyo inaonekana yuko serious. Kwa maana hiyo mwenyekiti ameombwa na wenyeviti wa mikoa, lakini amesindikizwa na wenyeviti wa kanda. Kanda mmeziona ziko kanda 9, siwezi kuongea, na kanda 8 ziko hapa kasoro moja. Ni nini tafasiri yake? Ni kwamba ni mtu anayekubalika na viongozi wenzake, hata spichi zake zote ni za kuunganisha. Kwa hiyo tunaamini demokrasia itaenda kuchukua haki mkondo wake wa wapiga kura. Sisi tutaenda kuchagua mtu ambaye tunaona anatufaa.
Yapi ambayo mnayatamani pengine Mheshimiwa Mbowe akiingia tena kwa madarakani kama itatokea, manake wewe unaonekana pia ni mmoja kati ya unasapoti kwa upande wa Mheshimiwa Mbowe. Yapi unayatamani Chadema unaitamani uione wapi?
Natamani, tamanio letu kubwa ni Chadema imeshika dola. Kwa hiyo nategemea tutashika dola aidha mwakani mapema tukiwa na Freeman Mbowe. Na tarajia na tuliongea katika speech yetu kama wenyeviti wa mikoa, tunataka mabadiliko baadhi yawepo. Mambo machache machache haya ambayo yanapigwa kelele tuyaingize kwenye katiba yetu ili tuweze kubadilisha. Kwa hiyo na imani kabisa kwa kasi alionayo mwenyekiti Freeman Mbowe ndani ya chama chetu, jinsi anavyojua kuunganisha kwenye speech, ambapo unaona chama kimeparanganyika kwa wakati huu. Na imani tukaungana hivi ni rahisi sana kuondosha CCM, na mtakubaliana mimi CCM haipo madarakani kwa sasa. Tunashindana na vyombo vya dola. Kwa hiyo na imani mwenyekiti Freeman Mbowe kwa hekima yake, uzoefu, ataenda kutuunganisha na pia tunaenda kushinda na tunachukua nchi. Na tutashinda majimbo mengi, tutachukua kata nyingi, tutachukua halmashauri nyingi.
Swali la mwisho, mparanganyiko unaozungumzia sasa hivi mmegawanyika, ikiwa chini ya bado ya mwenyekiti ni yeye mwenyewe na bado mnataka endelee kuwepo. Mparanganyiko huu utasetwa, ina maana kwa muda gani kwa wewe unavyodhani, au nini kimesababisha?
Mimi uzuri ni mwenyekiti wa Chadema wa awamu ya pili sasa toka 2016. Ninajua kila inapofikia awamu ya uchaguzi kuvutana vutana kupo. Tumeanzia kwenye kata, tumekuja kwenye majimbo, tumekuja kwenye wilaya, tunavutana kwenye mkoa wangu ulikuwa Mtiti, lakini sasa hivi tumekuja hadi Ngeli, tukaenda kwenye kanda ni Mtiti, tumekuja sasa hivi level 8. Lazima tu kama mwana Chadema yoyote anayechaguliwa na kwa moja, tutachagua moja na tutaenda na moja atabaki. Ndo chama. Sasa ukileta utofauti sasa hivi uliopo ni kwa jitu kidogo kwa sababu ya uchaguzi, lakini uchaguzi ukiisha hamna hii kesi itakuwepo. Tutakuwa watu wa moja, tutashambulia CCM.
Pokuwa na kiongozi ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu aliye na uwezo wa kutoa taarifa nje za kamati kuu, akazungumza na wanachama wakawaita wasiokuwa na vyeo, tafasiri yake lazima changamoto inakuwepo, kwa sababu wapo watakaoamini atakaoyasema, lakini wapo ambao hawataamini. Kazi yetu kubwa sisi vijana ambao kwa sasa tupo tumepewa madaraka makubwa na chama kukisimamia, tutakilinda. Sisi ndio kazi yetu ni kufanya tafasiri ya kila jambo linalosemwa baada ya leo. Sisi kazi yetu na wajibu wetu ni kuhakikisha chama chetu hiki ambacho mimi kwa umri wangu sijawahi kuwa chama chochote cha siasa, Chadema ikifa leo mimi naenda wapi? Kwa kazi yangu kubwa nilionayo ni kuhakikisha nakipigania chama changu, na ninasema Freeman Mbowe mitano tena, na Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Erasto Julius Wegoro. Mimi ni katibu wa Chadema mkoa wa Katavi, kwa maana natokea kanda ya magharibi yenye mikoa mitatu, Tabora, Kigoma pamoja na Katavi. Leo hii tuko hapa makao makuu ya chama Mikocheni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kumuunga mkono mwenyekiti wetu Freeman Mbowe kama makatibu wa mikoa, na ndio maana hapa pia mmemwona amekuja katibu kutoka kanda ya kutoka jiji la Mwanza, na tunao makatibu wengi tu ambao wako hapa, wote hawawezi wakazungumza. Mwenyekiti wetu wa taifa alitupa siku 14, na baada ya siku 14 kuisha leo ameongea wazi mbele ya waandishi wa habari nyinyi kwamba atagombea tena, na sisi tunamshukuru sana kwa uamuzi wake huo wa kugombea tena, kwa sababu ni mtu ambaye bado tuna imani naye kubwa. Wapo watu wanasema amekuwa kwa muda mrefu kama yeye anavyosema, na ndivyo sisi tunavyosema. Ni kweli amekuwa kwa muda mrefu ambao umekuwa akikitumikia chama hiki kwa jasho na damu. Kwa hiyo hajawa kwa muda mrefu kwa kwamba alikuwa ana enjoy tu na nini, lakini pia chama chetu ni chama cha kidemokrasia. Chama chetu hakina limitation ya umri, ndio maana kila baada ya miaka 5 tunaingia kwenye uchaguzi wa ndani ya chama. Tafsiri yake ni nini? Kuwepo kwa muda mrefu kwa Mheshimiwa Freeman Mbowe ni kwa sababu anakubalika ndani ya chama, wapiga kura wanamchagua tena, na hakuna mwaka ambao Mheshimiwa Freeman Mbowe aligombea peke yake kukawa na kura ya ndio na hapana. Miaka yote amekuwa akigombea na watu na watu wakimwamini anashinda. Kwa hiyo tuna imani hata TP atashinda kwa kishindo, tena kwa kishindo ambacho hakijawahi kutokea tena, sio chini ya 90% atashinda tena, kwa sababu bado tuna imani naye kubwa sana.